Ni kikao kinachohusisha wadau wa afya mkoa, wapo wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wataalamu wa afya na uwakilishi kutoka Wizara ya Afya, TAMISEMI na kampuni ya Vodacom ambao wanahusika moja kwa moja katika mawasiliano ya mfumo huo na mambo mengine. Ni katika kikao hiki cha uzinduzi rasmi wa mfumo wa Mama uliozinduliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Aprili 6 mwaka 2022. Hapa mratibu wa huduma ya afya ya uzazi Bernadeta Peter akatoa takwimu za tangu mwaka 2017 hadi 22 na kuonyesha kwamba tatizo linapanda na kushuka.
Kwa mwaka 2018 tulikuwa na kina vifo vya kutokana na uzazi vifo 79. 2019 tulikuwa na vifo 100, 2020 vifo 119, 2021 tukashuka kutoka 119 mpaka vifo 75. Lakini kwa mwaka 2022 tumeongeza tena idadi ya vifo kutoka vifo 75 mpaka vifo 102.
Bernadeta amesisitiza kuwa idadi kubwa ya vifo hivyo kwa hasa wakina mama vinatokana na kutokwa na damu nyingi wakati na baada ya kujifungua.
Watoa huduma tulionao bado hawana ujuzi wa kutosha kuweza kupambana na hizi huduma za dharura. Lakini cha pili, tumeona bado kuna ucheleweshaji wa rufaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa mfano kutoka katika ngazi ya vituo wilaya moja kwenda wilaya nyingine.
Baadhi ya wakuu wa wilaya wamepongeza mpango huu wa kitaifa, lakini wakaonesha hofu kwa maeneo kadhaa ya mpango huo.
Ni swala la malipo. Tunatamani sana ili swala kama kweli limepangwa vizuri, au watu ambao watatumia magari yao binafsi, basi tusije tukaanza alafu baadaye kuwa na mkwamo, tukazua migogoro kati ya sisi na watu ambao watoa huduma.
Mwenyekiti, tumejenga kituo cha afya hapo Mwamgongo kizuri kabisa, lakini namna ya kuwanusuru kina mama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni lazima upite kwenye maji. Tunategemea hizi boti. Boti hizi nyingi ni mitumbwi, yaani kutoka Kagunga kuja hapa kati ya masaa 8 mpaka 6. Sasa mama mjamzito anataka kujifungua.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye anasisitiza mfumo huo kuwa na tija.
Kwa hiyo empathy inakuwa kubwa, kila unapokuja anajaribu kuweka viatu vyake kwenye miguu ya mgonjwa, na hicho ndio kinachotakiwa. Ukiizoea ndio hiyo. Mama, silipenda mwenyewe, kwani wakati unakula raha sisi tulikuwepo? Sasa maneno haya yatawafukuza wake zetu kuja hospitali.
Mkoa wa Kigoma wenye vituo 38 vya kuzalisha wakina mama unapaswa kuwa na angalau magari 48, lakini yapo 39 na 26 ndio yanafanya kazi, 13 ni mabovu. Jacob Ruvilo, Azam News, Kigoma.
Azam TV, burudani kwa wote.